Kirambi na kirambwa ama kirambist. Hamuwezi elewa saa hii kwa sababu mwalimu wa Kiswahili akifunza mlisema hamtaki kuelewa kwa sababu hakuna mahali itawasaidia huku nje kwa hii maisha. Ona saa hii hamuelewi. Nyinyi kazi yenu ilikuwa ni kuangalia mwalimu wa Kiswahili kama amefunga zipu. Mcheke. Ona saa hii hamuelewi. Saa hii huwezi jua wewe ni kirambwa. Na serikali ndio kirambi ama kirambist. Ona saa hii unataka kufikiria hakuna kitu inaitwa kirambist. Iko. Eh? Na saa hii ukikaa vibaya inakuramba pabaya. Saa hii ni ukae vizuri ikurambe pazuri. Ni mtungi ya gas, alafu sasa gasi wewe utajaza ndani. Sijui utaweka chini upulize mpaka ijae. Hata sukari tutapunguza kwanza karatasi, eh? Na unga. Kwa sababu unataka tutoe wapi vitu ya kukuwekea ndani? Lazima tupunguze. Kwa bottom up sasa ongeza inside out ama out inside. Eh? Hizo zote zinaendaga sambamba. Eh? Sasa hii si eti kinakuramba ama hakikurambi. Sasa hii ni kinakuramba wapi? Utajengewa nyumba upende usipende. Na saa hii 3% tunachukua saa hii, eh? Unaona hii 3% saa hii ni ya pesa ya fundi. Ni pesa ya fundi, hatujaingia material, simiti na mapati na nini na nini. Tukifika hapo, by the time tunafika hapo, tutakuwa tunakata mshahara 50% kulingana na vile tunaenda. Yaani hiyo ni kulingana na maono. Niliwaambia mimi nitawafikiriria kabisa. Mnaweza kuwa mko busy, hamna time ya kufikiria kwa sababu what is my work? Mimi I have a lot of time. I will think for you. Hii saa hii ni pesa ya fundi. Na ni fundi wa saa hii bado hata foreman ya yuko kwa hiyo pesa, ni pesa ya mtu wa mkono. Hiyo 3% ni ya mtu wa mkono, actually fundi hayuko hapo ndani. By the time tunafika kwa engineer, architect. Sasa kina kuramba left right center katikati hapo. Kina kuramba. Generally kitakuramba. Na unataka kusema utaki kwa nini? Utaki kwa nini? Eh? Saa hii hawa warambwa ambao wanafanya kazi county. Ukiona mtu anafanya kazi county saa hii ako na pesa, ujue huyo ni mwizi. Hawezi kuwa mwizi, kwani atakuwa ameibia nani? Si mwizi, labda akuwa ameingia Illuminati. Illuminati yenyewe saa hii iko na pesa, kwa sababu kama ingekuwa nayo hata serikali ingekuwa imeingia Illuminati. Saa hii kimeramba kila mtu. Saa hii kimeramba mpaka Illuminati. Vile iko saa hii unatulia urambwe tu pole pole, kwa sababu upende kinakuramba, usipende kinakuramba kwanza zaidi. Na hiyo yote ni kazi yake Papa Mungu. Salam say yes. Amina. Rubbish.